Shirikishwa na mabradha wawili ambaye moja ni mfanyabiashara pamoja na msanii, ila pia mwingine ni mwanasiasa. Kwa muda huu hapa namzungumzia Mwana FA pamoja na AY. Wimbo unaitwa Asubuhi, moja kati ya wimbo ambao uliweza kufanya vizuri sana, lakini pia mpaka sasa hivi unazidi kufanya vizuri na unaweka maana zaidi kwa watu wote ambao huwa mnasikiliza katika ngoma za kupambana hapa na pale. Unaamka asubuhi, unamshukuru Mwenyezi Mungu na unaenda kwenye mihangaiko. Ndio bana BCB Big City Breakfast huwa tupo kwa ajili ya kukuandaa wewe kwenda kupambana siku zote. Karibu sana Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia 12 mpaka 3 kamili za asubuhi. Naitwa Mbaba VC Dalali alongside Casto Dickson mzee vizuri aka Dalali namba 2, lakini pia Mashavu kwa Hassan pamoja na Jamal na Wande ambao ndo crew nzima. Huwa siku zote tupo na wewe kuweza kuburudika na kupeana vyote vizuri muda huu hapa wa asubuhi.
Sasa
92.5 Mjini FM ndio mchongo.
wewe unaamka asubuhi na gubu.
Inakuwa sio mchongo. Naamka asubuhi.
Unaamkaje asubuhi na gubu?
Yeah.
Yaani unaamka asubuhi na gubu moyoni. We sema tu bwana, yeye sikiliza.
Hilo tobo haliwezi tokea. Ukiwa na gubu hauwezi tokea.
Unataka useme tu bwana, jana umenikera 1, 2, 3.
Yeah.
Naomba tusameheane, twende tukaianze siku vizuri.
Yeah. Ila pia moja ya identical voices Tanzania ni ya Q Chief. Na kiukweli kabisa na misi sana huduma yake. Na misi sana huduma yake ya muziki kwenye game ya Bongo Flava.
Yeah. Q Chief.
Yes. Sijajua nini kinaendelea kwa upande wake, lakini tumemisi mziki wake sana.
Moja kati ya chemistry ambayo ilikuwa ni unpredictable ilikuwa ni hii. Hakuna mtu alikuwa amepredict kwamba Q Chief anaweza kufanya kazi na Mwana FA na AY.
True say.
Lakini chorus killer, moja ya chorus killer ni Mwamba.
Akaua. Hivi kipindi cha nyuma Q Chief alikuwa mtu mbaya kwenye chorus mpaka sasa hivi.
Sio cha nyuma tu. Muweke uone.
Era hii hapa nani ambaye anaweza kusema kwa generation mpya? Kijana gani labda unaweza kusema ni chorus killer?
Hii mpya hii. Chorus killer. Sasa hapo ndio natafutia ugomvi.
Ah, wewe sio ugomvi.
Namuona sana Jinako.
Jinako.
Yes. Sio generation mpya, no.
Lakini generation ya kule nyuma. Mimi nataka generation mpya, hawa vijana wapya wapya, wakina Vishuga hawa sijui nani hawa. Vijana wadogo wadogo hawa.
Hapa bado.
Jamani mtusaidie pia.
Ambaye ameweza kuchapa kabisa, yani anaweza kuchapa. Hivi unajua nikizungumzia habari za kuchapa chorus, maana yake ni kwamba wewe umeshirikishwa kwenye collab zaidi ya 15.
Ni kweli, ni kweli.
Hakuna anafanya hivyo.
Zamani walikuwa wengi, kuna Belle 9.
Mwisho mwisho hapa anabaki Baisa.
Kozi Baisa naye alikuwa hatari
Ambaye ndo mpaka sasa hivi ndo backup ya wengi pia pamoja na Jinako.
kwenye chorus.
Yes.
Wasanii wa R&B wako wapi sasa?
Tafute matatizo asubuhi hii mimi. Tafute nani nianze kusema vitu vya jamii, nataka Pepsi.
Ila bwana.